Wa mgongo huo.
Mm.
Halafu vile vile una uvimbe nje ya fuko la uzazi, lile jina nishalisahau tu, lile jina nilikuwa nalikumbuka lile.
Mm.
Una uvimbe nje ya fuko la uzazi, lakini upo sentimita 2 na pointi ngapi sijui, kama hivyo. Akanambia hebu angalia cheti chako ukisome. Wakati amini usiamini, hapo dokta, mimi nilikuwa cheti kukigusa naogopa. Ndo siku hiyo nikakifungua kile cheti, kweli mimi sikuona lile neno kansa, wakati cheti cha mwanzo mimi iliandikwa hasa kansa stage 1. Utanifahamu dokta?
Nimekufahamu.
Kwa hapo tena mimi ndo nikawa na amani kabisa, lakini sasa nikasema siku yoyote nitarejesha mrejesho kwako, kwa sababu pia ninahitaji dawa kwa shida zangu nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mimi lile ya saratani kweli imeshaondoka, haipo, na picha ya mara ya pili ndo imekuja hivyo. Sina shida yangu uti wa mgongo, na uti wa mgongo ndo nao maisha, pamoja na hiyo uvimbe ndo ulokuwepo sasa hivi sentimita 2 kama na pointi hivi.
Mm-hmm.
Ehe, na kusikiliza dokta hapo.
Sasa mimi na mambo matatu tu madogo sana, wala sio mengi, matatu.
Haya, nieleze.
Jambo la kwanza, kwa mujibu wa kauli yako, ulipima ukagundulika una awamu ya kwanza ya kansa na umepima awamu ile imeondoka.
Ehe.
Unamwambia nini Msigwa?
Mimi Dokta Msigwa namwambia dawa aliyonipa ndio ilionitibu, kwa sababu sikutumia kidonge cha hospitali moja. Mimi kidonge cha saratani sikutumia wala mionzi. Kwa hiyo mimi Dokta Msigwa nilomwambia dawa yake mimi ndo iloniponyesha kupitia gonjwa langu la saratani stage 1 nilokuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo mimi namwambia dawa hii aizidishe kuitangaza, sio kama dawa hizi zinatibu HIV peke yake, aka na magonjwa sugu kama nilokuwa nalo mimi, basi mimi limenitibu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi ninamuombea tu kwa Mungu azidi kumuongoza na matibabu haya aliyojaliwa na Subhana wa Taala,
Mm. Mm.
atufikishie walengwa tuna shida kama hizi hapa.
Mm.
Ehe.
Haya, swali langu la pili.
Ehe.
Nasema swali langu la pili, maana hilo lilikuwa la kwanza.
Nakusikiliza dokta.
La pili, huu ushuhuda wako uko radhi wa Tanzania wausikie?
Niko radhi wa Tanzania wausikie, lakini sio kupitia kunitaja jina langu, kwa sababu kama ninavyokuambia kazi yangu hiyo. Kwa hiyo mimi niko radhi, pengine useme tu
Jina lako hatuwezi kutaja jina la mtu. Jina la mtu hatutaji.
pengine useme huyu dada yupo Zanzibar, anakalia maeneo ya Fuoni. Niko radhi, niko
Swali langu la tatu, swali langu la mwisho la tatu. Wito wako ni upi kwa watu wanaoamini kuna magonjwa hayatibiki?
Mimi wanasema kama kuna na ukweli, wapo wanaoamini magonjwa hayatibiki. Kama mimi kwenye familia yangu kuna mtu ana HIV, lakini naamini nishawahi kumwambia.